Kanisa la Kianglikana limetoa wito kwa serikali kuwakubali kufungua makanisa kwa masharti. Hii ni baada ya kupita mwezi mmoja tangu serikali ilipoagiza kufungwa kwa maeneo ya ibada ya waumini kutakiwa kufanya ibada zao manyumbani. Ruth Munyi na ripoti kamili.
Kiongozi wa kanisa la Kianglikana ametaka milango ya kanisa sasa ifunguliwe na waumini waruhusiwe kushiriki ibada kanisani hata kama ni kwa masharti.
For us in the church, if there is a way that the government can allow churches to even operate in the open air so that we are not confined in a building.
Alizungumza hayo akiwa katika kanisa la St. Luke huko Narok na alisisitiza kuwa atahakikisha kuwa waumini wanazingatia masharti ya serikali endapo wataruhusiwa kurudi kanisani.
I think we are also capable using the church premises, not only the church building itself, but the church compound, the way we are all standing here, that we can still gather people and worship God, but follow stringent measures.
Hata hivyo, mhubiri wa kanisa la Bishop Revival Center anaendelea kuunga serikali mkono kuhusu agizo la kufungwa kwa makanisa.
Serikali ya Kenya imetupatia uhuru wa kuabudu na uhuru wa kuomba. Haya mambo yote wametupatia, na tuna hakika si kwamba serikali imefungua makanisa makusudi. Hata sisi hatutaki watu makanisa waje waambukizane magonjwa wawe wagonjwa, hapana.
Kulingana na Muya, waumini hawafai kuona ni kama kanisa linapingwa, ila tu ni juhudi za serikali kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Na katika eneo la Kitengela, hii ndio ilikuwa taswira katika kanisa la God Last Church. Waumini wa kanisa hili walikuwa wanafanya ibada na dakika chache tu maafisa wa polisi waliwavamia. Waumini hao walikuwa wamevalia sare nyeupe. Na je, ni kwa nini waumini hawa walikiuka agizo la serikali?
Unajua siku yetu ya kuomba ni Saturday na huwa hatukuji. Tulikuja tu kwa ajili ya huyu msichana moja tumuombee, alafu tuende.
Kuna wengine ambao walijaribu kutoroka, lakini ni wazi kuwa mkono wa serikali ni mrefu. La kushangaza ni kuwa waumini hao hawakuzingatia maagizo ya umbali wa mita 1 wala kuvaa barakoa. Kulingana na afisa wa polisi wa kituo cha Isinya, waumini hao watafunguliwa mashtaka. Ruth Munyi, NTV.